Tuvushe, tuvushe Mbowe, tuvushe, tuvushe Baba, tuvushe, tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe.
Chama hiki hakikufika kilipo kwa sababu ya ajali, kimefika kwa sababu kimekuwa muunganiko wa mawazo ya watu wengi wenye nia chanya kwa ajili ya nchi yetu, na hakika kitakwenda mbele, sio kwa mapenzi ya watawala, ila kitakwenda mbele kwa sababu chama hiki ni sauti ya Mungu, ni kauli ya wengi, na kauli ya wengi ni sauti ya Mungu. Asanteni kwa kura zenu. Asanteni sana kwa imani mlionyesha kwa viongozi wengine walioomba nafasi za uongozi. Asanteni kwa kura za Mheshimiwa Tundu Lissu. Asanteni kwa kura za makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu yangu Isa. Mmetupa timu nzuri. Niwahakikishie jambo moja. Tukimaliza uchaguzi hizi tuna wajibu wa kufanya. Kura mlizonipa na nilizowapa wenzangu hazina maana kama baada ya kura hizo tutarudi nyumbani tukalale, tukapumzike, tukasahau wajibu wetu. Kura mlizonipa zikawe chachu ya kwenda kutengeneza malengo ya chama chetu. Yako makosa tunayafanya katika utumishi na matendo yetu. Makosa hayo yasiende kuwa hukumu kwetu, ila makosa hayo yaende kuwa marekebisho katika mienendo yetu. Viongozi wenzangu wote, asanteni. Timu mbalimbali za wataalamu ambao mmeshughulika kuwekeza mkutano huu, asanteni. Poleni sana kwa kukesha. Tunaheshimu sana wajibu mliochukua. Makamanda wenzetu, vyombo vya habari, asanteni kwa namna ambavyo mmeendelea kuhabarisha umma usiku na mchana kuhusu ndoto ya CHADEMA, ndoto ya taifa letu. Kwa wale wenzetu ambao watakuwa wanaanza safari ya alfajiri hii ama kesho baadaye ama kesho kutwa na hatutakutana tena, na waahidi yawapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaonana katika uwanja wa mapambano. Ndugu zangu, mmenichagua sio nikawe katekista, lakini nikawe kiongozi wa kisiasa. Na uongozi wetu wa siasa una malengo, na malengo yetu yatapimwa 2020. Kuanzia sasa tunapotoka katika ukumbi huu, mashinari za chama zikafanye kazi. Asanteni wajumbe, mmetupa mabaraza ya chama. Mabaraza ya chama yakafanye kazi. Vijana mkafanye kazi, wamama mkafanye kazi, wazee mkafanye kazi, na chama chenu kwa pamoja tukafanye kazi. Tutasukumana sana kuliko ilivyokuwa kawaida. Tutajenga nidhamu kwa kasi kali. Tutasukumana kwa maudhi, lakini tutafanya hayo yote kwa nia njema. Kila mmoja mwenye dhamana akaitambue dhamana yake, ili malengo yetu ya pamoja yakawezeshe kesho yetu kuwa bora kuliko jana. Asanteni sana kwa unyenyekevu mkubwa. Mungu awabariki. Ndugu yetu Sisti, asante kwa kukesha na sisi. Tuna imani umeiona demokrasia ikifanya kazi ndani ya chama, na hakika wale waliotukimbia kwa sababu ya hofu ya demokrasia utakuwa shuhuda dhidi yao. Tukiendelea kupata barua zako, tutakuheshimu kwa nafasi yako, tukijua yote ambayo mnayapitia katika wajibu wenu. Toa salamu zetu kwa Jaji Mutungi, Mwambie tuko salama, CHADEMA tuko imara. Na wakati mwingine mkiona mna jambo na chama hiki, msisababishe hofu kwa jamii. Tuiteni mtueleze. Hatuna sababu ya kuitikia ofisi ya msajili. Sisi ni chama makini, tunajali sheria, tunajali taratibu, lakini hatutaheshimu sheria kandamizi. Mungu awabariki sana. Asanteni. And God bless you all. Thank you. Baada ya maneno hayo, naomba sasa nitangaze rasmi kwamba mkutano huu mkuu umefungwa rasmi, na nawatakia asubuhi njema. Na sasa wote tuna ruksa ya kuendelea na burudani. Asanteni sana, Mungu awabariki.